Yes, bana, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa wameanza harakati zao. Walianza na teaser ambayo ilionyesha wamesafiri kuelekea chini ya madini kwenye migodi and then wakapata nini wanaita wao dhahabu ambayo wameileta kwa mashabiki na wanachama wao wa Simba Sports Club. Nini ambacho Simba walikuwa wanakihitaji kukifanya msimu wa 2026 2027? Kumbuka hii ni Simba ya chini ya Steven Barker. Kevin Nashon akiwa ni mchezaji wa kwanza kwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2026 27 anatambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kumbuka huu ni usajili ambao ulikamilika au Simba walimalizana na Kevin Nashon mwanzoni mwa mwezi Machi, ambapo tayari alisha sign contract ya kuitumikia Simba Sports Club, na ndiyo maana hata kwenye mechi ambazo Simba walikutana na Pamba Jiji, Kevin Nashon hakupata nafasi ya kuweza kucheza against Simba Sports Club. Maana yake ni dili ambalo tayari wekundu wa Msimbazi walilimaliza kitambo sana. Sasa Kevin Nashon ni nani? Kevin Nashon ni kiungo mkabaji, defensive midfield number 6 mwenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya kuzuia mashambulizi, tracking back, lakini pia ana uwezo mkubwa wa kukata pasi za wapinzani. Hata hivyo, ana sifa kubwa kucheza kama box to box midfield namba 8. Sifa hii inamfanya kuwa kiungo wa kisasa anayeweza kulinda safu ya ulinzi kwa ufanisi mkubwa, kusukuma mbele timu ili kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, lakini pia kupiga mashuti ya mbali pale ambapo inawezekana na anapopata nafasi, na wakati akiwa Pamba Jiji haya yote ameweza kuyafanya. Kevin Nashon anakwenda Simba Sports Club, nafasi ambayo yupo Yusuf Ali Kagoma ambaye amekuwa na msimu bora sana uliomalizika, lakini yupo nafasi hiyo hiyo Alassane Kante Maodo. Kama Simba hawatamuuza, maana yake bado atakuwepo kwenye nafasi hiyo hiyo. Sasa ushindani wa kikosi utakuwa vipi kwa Kevin Nashon? Katika viungo wa Simba Sports Club ushindani utakuwa ni mkali sana, kwa sababu msimu huu Kevin Nashon alimaliza akiwa na performance bora zaidi, kitu ambacho kimewashawishi viongozi wa Simba kumuongeza Kevin Nashon katika eneo la kiungo cha Simba Sports Club. Kumbuka Simba wanahitaji kurejesha ufalme wao wa makombe ambayo wameyapoteza kwa miaka 5 mfululizo. Sasa atawezaje kuingia kwenye mfumo wa Steven Barker? Kevin Nashon ana sifa kubwa ya kuingia na kufanya vizuri kwenye mfumo wa kocha mkuu wa Simba Sports Club Steven Barker, kwa sababu anapendelea viungo wenye kasi, wenye nguvu na uwezo wa kukimbia kwa muda mrefu, footwork na work rate kubwa ili kudhibiti dimba la katikati, na hii ndio kazi kubwa sana ambayo anaifanya Kevin Nashon pale ambapo anapata nafasi. Tabia ya Kevin Nashon ya kuwa pia kama box to box midfielder itamsaidia sana Steven Barker katika mifumo anayoitumia, ambapo huwa anatumia mara nyingi zaidi viungo wawili wakabaji, double pivot. Kama anapoanza na 4-2-3-1, maana yake wale wanne ni walinzi, wawili wanaofuata amekuwa akiwatumia sana Yusuf Ali Kagoma, lakini na Alassane Kante Maodo pale ambapo inabidi. Maana yake hapa sasa tunaona kocha Steven Barker anaenda kusimika zaidi kwenye 4-2-3-1 akiwa na double pivot bora zaidi. Yusuf Ali Kagoma analinda safu ya ulinzi vizuri zaidi, lakini ubora ambao anakuja kuongeza kwenye eneo hilo na Kevin Nashon ni kana kwamba yeye anaweza kuattack zaidi kuliko kwa kiungo Yusuf Ali Kagoma ambaye ni mkabaji zaidi, ni holding midfield ambaye analinda wakati wote safu yake ya ulinzi isiweze kupatwa. Lakini pia kwenye ule mfumo wa 4-3 4-3-3 anaweza akatumika kama sehemu yake itakuwa kubwa kubadilika kwa haraka kiakili kuendana na nini na shinikizo, kana kwamba pressure ya timu ya kubwa kama Simba Sports Club lazima awe mchezaji ambaye atakubali kubadilika kwa uharaka na uwezekano mkubwa. Lakini pia ana rekodi bora za kitaifa, ameitwa national team, unaona ni mchezaji wa aina gani? So mchango wake wa kitakwimu uwanjani utakuwa vipi kama kiungo mkabaji, wakati takwimu zake hazipimwi sana kwa idadi ya magoli ambayo amefunga? Hatuangalii takwimu kwa kiungo mkabaji, tunaangalia vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza, ukataji wa pass, pass interception ni kitu cha kwanza ambacho tunakizingatia. Wastani wa juu wa kupokonya mipira katikati ya uwanja na kuvunja mashambulizi ya wapinzani, pass interception. Lakini pia ukataji wa pasi, anawezaje kuvunja mashambulizi ya wapinzani? Ndicho kitu ambacho tunakikonsida zaidi kwenye kiungo mkabaji. Lakini eneo lingine tunaangalia kupiga pasi ndefu na fupi fupi. Kevin Nashon ana asilimia kubwa ya usahihi wa passing, kana kwamba anaweza kupiga pasi ndefu na pasi fupi anapolazimika kutokea nyuma, lakini pia passing yake inakuwa ni very accuracy zaidi. Na ukitazama kwenye eneo hilo Tunakuja kumchakata kiungo mkabaji kwa eneo lingine, kana kwamba uwezo wake wa kukimbia, work rate, anaweza kukimbia kwa kiasi gani? Ni mchezaji ambaye anaweza kucheza dakika 90 kwa kiwango kile kile bila kuchoka, jambo ambalo ni muhimu kwenye mfumo wa kisasa. Kumbuka Khalid Aucho wakati yupo pale Young Africans alikuwa anacheza kama holding midfield na hakuwa na takwimu bora za idadi ya magoli na asisti. Kazi yake kubwa ni kulinda safu ya ulinzi, kuzima mashambulizi ya wapinzani, lakini pia kuchezesha timu kwa maana kwamba kupiga pasi za haraka kutoka nyuma na kwenda mbali, pasi fupi na pasi ndefu. Ni sifa kubwa ambayo alikuwa nayo Khalid Aucho wakati anaitumikia Dar es Salaam Young Africans. So unakuja kuona kwa hizo sifa alizonazo Kevin Nashon ni mchezaji bora sana ambaye Simba Sports Club wameongeza na wameongeza quality kwenye kikosi chao. Kumbuka pia anakwenda kuchuana na Yusuf Kagoma, Alassane Kante Maodo na Hussein Semfuko. Lakini wanaoanza zaidi ni Alassane Kante Maodo na Yusuf Kagoma. Ni kipi ambacho kitawatofautisha hawa wachezaji? Kevin Nashon anaweza kucheza kama holding midfield, lakini pia box to box midfield, maana yake anaweza kucheza namba 8 zaidi ya anavyoweza kucheza Yusuf Ali Kagoma. Anapiga pasi ndefu, anapiga pasi fupi kwa usahihi. So hivi ni vitu ambavyo akienda akaonesha upambanaji kwenye kikosi, anahitaji zaidi kupata nafasi, anaweza akawa miongoni mwa wachezaji bora zaidi ambao watakuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Huu ni mwanzo tu wa mnyama kwa msimu 2026 2027. Kumbuka kauli mbiu yao ni kwamba wanahitaji kuurejesha ufalme ndani ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Maoni yako baada ya Kevin Nashon kutambulishwa rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, unampa asilimia ngapi ya kufanikiwa? Na je, viongozi wa Simba kwenye hii signing wamefanikiwa ama wamepigwa cha juu?